بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari pamoja na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi vya elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu katika fani ya fiqhi, ambapo tuko katika kidato cha pili tukiangalia mada ambazo zinafundishwa katika kidato cha pili. Katika kipindi chetu kilichopita tulianza kuangalia juu ya umuhimu wa utoaji wa zaka na sadaka, tukaangalia na masharti ya utoaji wa zaka na sadaka kwa kuyataja, na leo tutafafanua kwa kina baadhi yake, na kipindi chetu kijacho tutaendelea kuangalia baadhi nyingine tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Katika vile ambavyo vinatakiwa kutoa yake ni matano. Sharti la kwanza ni kutoa vilivyo halali. Sharti la pili katika kutoa zaka na sadaka utoe vilivyo vizuri. Tatu katika kutoa zaka na sadaka ni kutoa kwa kati na kati, na jambo la nne ni kujiepusha na ria na kufuatilia kwa masimulizi, na mwisho ni kuwapa wanaostahiki. Tazame kwa kina kidogo juu ya kutoa vilivyo halali, jambo ambalo limeelekezwa sana na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, na pia vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifafanua kwa kina juu ya umuhimu wa kutoa vilivyo halali. Qur'ani sura ya 4 aya ya 10, Mwenyezi Mungu anasema, hakika wale wanaokula mali ya yatima kwa dhulma, bila shaka wanakula moto matumboni mwao na wataungua katika huo moto uwakao. Maana yake hapa mtu anachukua mali ya yatima anaitafuna. Kwa lugha nyingine, na hata vitu vingine vyote vinaingia kwenye hii kwamba uhalali lazima ufanye kitu cha halali, usifanye kitu ambacho si cha halali. Na katika kula pia Mwenyezi Mungu ametusisitizia juu ya kula vilivyo halali anaposema kulu min halalan tayyiba, kuleni katika vilivyo halali na vizuri. Kwa hiyo utoaji wa vilivyo halali ni msingi sana. Na katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira amesema kuwa Mtume wa Allah amesema, enyi watu, Allah ni mzuri na kwa hiyo hakubali ila vilivyo vizuri tu. Kwa hiyo halali ni muhimu sana. Ibn Umar radhiallahu anhu ameeleza kuwa amesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, atakayenunua nguo kwa dirham 10 kwa mfano, ambapo dirham moja ni haramu, yani imepatikana katika njia za haramu, basi Allah hatazikubali swala zake pindi atakaposwali na nguo hiyo. Hadithi hii imesimuliwa na Imam Ahmad na vile vile imesimuliwa na Baihaqi. Hizi aya na hadithi tulizosoma inaonesha umuhimu wa kutoa vilivyo halali. Jambo la pili, kutoa vilivyo vizuri. Ukitazama Qur'ani kwa mfano sura ya pili aya 267, Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, toeni katika vile vizuri mlivyovichuma na katika vile tulivyokutoleeni katika ardhi, wala msikusudie kutoa vilivyo vibaya, hali ninyi wenyewe msingevipokea isipokuwa kwa kutoviangalia. Basi jueni kwamba Allah ni mkwasi asifiwaye. Aya hii ya katika Sura Al-Baqara sura ya pili aya 267 inatoa amri ya kutoa vizuri. Anaelezwa kabisa, inaelekezwa kwa walioamini, toeni katika vile vizuri mlivyovichuma na katika vile tulivyokutoleeni katika ardhi, wala msikusudie kutoa vilivyo vibaya, na hali ninyi wenyewe msingevipokea isipokuwa kwa kutoviangalia. Basi jueni kwamba Allah ni mkwasi asifiwaye. Na katika sura ya tatu Aya 92 surati Al-Imran hiyo, aya 92, Mwenyezi Mungu anasema hamtaweza kuufikia wema hasa mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda, na chochote mnachokitoa basi kwa hakika Allah anakijua. Kwa hiyo unapotoa utoe katika vile ambavyo ni vizuri. Kwa mfano, unakuta mtu ana mbuzi, mbuzi mmoja ana kilema, mwingine hana, mwingine amenenepa vizuri. Mtu anaenda kutoa yule mbuzi aliye na kilema. Hapana, toeni katika vile vizuri. Ni miongoni mwa masharti ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza katika Qurani, tutoe katika vile ambavyo ni vizuri. Baada ya kuangalia halali, angalia vile vile kilicho kizuri. Na jambo la tatu la msingi ni kutoa kwa kati na kati. Nini maana ya kutoa kwa kati na kati? Kutoa na kati na kati maana yake unatakiwa usiwe bakhili sana wala usitoe sana ikapita kupita kiasi. Kwa mfano katika sura ya pili aya 219 Mwenyezi Mungu anasema wanakuuliza watoe nini? Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema vilivyokuzidieni. Namna hivi Allah anakubainishieni aya zake mpate kufikiri. Vilivyokuzidieni kwenye nini? Maana yake una matumizi yako ya kawaida, vile vilivyozidi ndio utoe. Kama matumizi ya kawaida pia huna, usitoe. Na ndio maana ya aya hii. Lakini nyingine, pamoja na aya hii, Mwenyezi Mungu akatahadharisha katika sura ya 17 aya 29. Anasema nini Mwenyezi Mungu? Anasema wala usifanye mkono wako kama uliofungwa shingoni mwako, wala usiukunjue ovyo ovyo, utakuwa ni miongoni mwa wenye kufilisika, kulaumiwa na kufilisika. Kwa hiyo tunatakiwa hata katika kutoa usiufanye mkono wako umefungwa shingoni. Maana yake ni mkono wa birika huo, hautoi chochote. Kwa sababu ukitaka kutoa umefungwa mkono, utafanyaje? Wala usiukunjue ovyo ovyo tu, ikawa kiasi ambacho kila unapopata unatoa tu, kiasi ambacho utakuwa ni mwenye kulaumiwa. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anasema utakuwa. Hii ni sura 17 na 9. Tunapewa tabia njema wakati tunapotoa, tutoe kwa kati na kati. Jambo jingine la msingi katika masharti ya kutoa ni kujiepusha na ria na kufuatilia kwa masimulizi. Nini maana ya kutoa kwa ria? Kutoa kwa ria maana yake unatoa ili watu wakuone na kukusifia. Kwa upande mwingine, kutoa kwa masimulizi maana yake ni ile hali ya kufuatilia kila tulichotoa kwa kuwaambia watu wasiohusika kabisa kuwa kile alichonacho fulani ni mimi niliyempa. Mali iliyotolewa ama kwa ria au kwa masimulizi, Allah Subhanahu wa Ta'ala haipokei kabisa. Kwa hiyo tujiepushe na ria, kwa sababu lengo ni kuona watu wakusifie. Lakini la pili, tuepuke masumbulizi ambayo tunataka kuonekana kwamba na wewe ni miongoni mwa wenye kutoa. Na Mwenyezi Mungu anatahadharisha katika aya ifuatayo kwamba mali yoyote inayotolewa ama kwa ria au kwa masimulizi, basi tujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala haipokei. Katika sura ya pili aya 264 Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, msiharibu sadaka zenu kwa masimulizi na udhia, kama yule aliyetoa mali yake kwa kuwaonesha watu, wala hawamwamini Allah wala siku ya mwisho. Basi hali yake ni kama hali ya jabali ambalo juu yake pana udongo, kisha ikalifikiria jabali hili mvua kubwa, ikasukuma udongo wote huo na ukaliacha tupu. Basi hawatakuwa na uwezo wa kupata chochote katika walivyovichuma, na wala Allah hawaongoi watu makafiri. Aya hii inaonyesha makemeo makubwa kabisa kwa watu ambao wanatoa kisha ama wanaonesha watu au vile vile wanataka masimulizi na kuleta udhia miongoni mwa watu. Lakini jingine ambalo ni katika huku kujiepusha na ria na kufuatilia kwa masimulizi, kuna ushauri ambao umeelezwa katika Qurani namna ya kujizuia kuna ria na masimulizi. Nini ushauri huo unaotolewa na Mwenyezi Mungu? Anasema toeni kwa siri kile inavyowezekana, hasa sadakati. Katika sura ya pili aya 271 Mwenyezi Mungu anasema, kama mkitoa sadakati kwa dhahiri ni vizuri, na kama mkitoa kwa siri na kuwapa mafakiri basi ni bora zaidi kwenu, Na Allah atakuondoleeni maovu yenu mkifanya hivyo, na Allah anazo habari za yote mnayoyatenda. Angalia aya hii inavyoeleza kwamba mkitoa sadaka kwa dhahiri ni vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya nyakati unatoa kwa dhahiri ili kuhamasisha wengine waendelee kutoa zaidi. Lakini anasema mkitoa kwa siri na mkawapa mafakiri, basi hiyo ni bora zaidi. Ni bora zaidi kwa sababu gani? Kwa sababu inaepusha ria. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anasema atakuondoleeni maovu yenu mkifanya hivyo. Mtakuwa watu ambao mnastirika. Watu wataona tu mambo yanakwenda, aliyetoa nani haijulikani. Watajua kwamba kwa hakika Allah ni mwenye kuruzuku, na Allah anasema anazo habari za yote mnayoyatenda. Lakini vile vile katika sura ya pili aya 274 Mwenyezi Mungu anazidi kusisitiza juu ya kutotoa, kujiepusha na ria na kufuatilia kwa masimulizi. Anasema wale watoao mali zao usiku na mchana kwa siri na kwa dhahiri, wana ujira wao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Kwa hiyo hapa angalia, ameanza kutanguliza siri, kutoa kwa siri kisha kwa dhahiri. Kutoa kwa siri kuna sababu zake na kuna umuhimu wake, na kutoa kwa dhahiri pia wakati mwingine kuna fadhila zake. Nakumbuka katika historia ambayo tutakuja kuiona baadaye, historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna wakati mtu mmoja alianza kutoa kwa dhahiri sehemu kubwa sana ya mali. Watu wengine walipoona kwamba hata fulani ametoa kiasi kikubwa namna ile, wakahamasika wakatoa wengi zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kwa hakika leo waliotoa kwa dhahiri wana malipo makubwa, kwa sababu wameweza kutukua ni hamasa kwa wengine kuweza kutoa. Lakini mtu kama ni mkubwa alafu anatoa kwa dhahiri tena anatoa kidogo, anawakatisha tamaa na wengine wasiweze kutoa zaidi. Kwa hiyo kutoa kwa siri nako kunasaidia, lakini hata vile vile kutoa kwa dhahiri Mwenyezi Mungu hakukuharamisha kabisa, anaruhusu katika mazingira fulani fulani. Jingine katika kuendelea kuangalia hii namna ya kujiepusha na ria na kufuatilia kwa msimulizi ni kwamba kutoa kwa ria ni ili watu wakuone na kusifia. Hii ni tatizo kubwa, lakini mtu anapotoa kwa siri kuna mazingira mazuri zaidi. Mwenyezi Mungu anasema katika huu ushauri zaidi kwamba ukiwapa wasiostahiki ni kudhulumu wale wanaostahiki. Hili ni jambo jingine ambalo inabidi kulitazama hasa katika kipindi chetu kijacho, kwa kuwa ni muhimu kuwapa wanaostahiki, na tutataja wanaostahiki ni akina nani. Maana yake tukomeshee leo kwenye kipindi chetu hiki tukiangalia kwamba tumegusia masharti manne, ambayo ya sharti la kwanza ni kutoa vilivyo halali, na sharti ya pili ni kutoa vilivyo vizuri, na sharti ya tatu ni kutoa kwa kati na kati, na sharti la nne ni kujiepusha na ria na kufuatilia kwa masimulizi, wakati sharti la tano lijalo takaloliangalia kwa kipindi kijacho ni kuwapa wanaostahiki. Sasa kwa sababu wanaostahiki ni wengi, ni vyema tukaifanya ni kipindi chake peke yake kinachoweza kujitosheleza. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia wale wanaostahiki kupewa zaka na sadakati. Na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.